Labda mnachukua muda gani mpaka mtu yani ifike muda wa kumkatia maji, yani bili ifike kiasi gani mpaka akatiwe maji au atake kung'oa ile mita?
Kupitia mwongozo wa EWURA, mteja anatakiwa kae bili yake ya mwezi huu tunahesabu siku 30. Hawe ndani ya siku 30 amelipa bili.
Kama sio yote, at least awe amepunguza.
Awe amepunguza, lakini kupunguza lazima kuwe na makubaliano na kituo husika na mkoa husika wa huduma. Kama wewe unahudumiwa na DAWASA kawe mkakubaliane mpunguze.
Okay.
Lakini pia tunapokuja kukatia maji, utapolipia unatakiwa chini ya saa 24 uwe umerudishiwa maji baada ya kulipa ile faini. Kuna faini ambayo iko kisheria EWURA ya shilingi 15,000 kwa wateja wao wadogo kama mimi na wewe, lakini kuna shilingi 16,000 kwa wateja wakubwa, corporate customers.
Okay.
Ukishakatiwa maji ule usumbufu tunasema ni usumbufu, tunaita ni connection fee. Unapewa control number yako, unakuja kuilipa kupitia control number yako.
Ndio hiyo 15,000,
15,000. Kwa hiyo 15,000 nataka kusema kwamba ni halali na ipo kisheria. Wengi wanachukulia kama vile ni hela ya kumpa mrudisha maji, hapana. Iko kisheria na unatakiwa ulipie kwenye control number.
Na hiyo ya wao kukata Kisheria, yani kuja kukata
Ipi hiyo? Ipo kisheria, tumepewa kwenye mwongozo wa EWURA na taratibu na kanuni za mkataba wa huduma kwa wateja ndani ya siku 30 baada ya kutumia yale maji.
Ndio siku 30.
Utapokuwa umedefault kulipa, tuje kusitisha huduma, lakini sio kuondoa miundombinu. Kuondoa miundombinu ni zaidi ya miezi 3.
Okay.
Yani unakuwa ni mteja sugu usiyelipa zaidi ya miezi 3, tunasema tu kuondoka na mita yetu.
Kwani babu alishang'olewa mita mara ngapi?
Kuna mtu ameng'olewa.
Sema ukweli kuhusu wewe. Ulishang'olewa mita mara ngapi?
Niko na Eva jamani, nitashindwa kulipa Eva si nani atanitangaza kwenye vyombo vya habari.
Naanza kuwa na wasiwasi na baba.
Hamna, never.
No.
No, seriously. Kuna mshikaji ambaye alimkuta. Ndio maana
Okay, basi mwambie aje ofisi ya DAWASA anapohudumiwa, basi tutamrudishia huduma.